Was geht ab? Hey, welcome to Germany. Place mtu anakuitisha 1,000 urgently na huwezi mtumia huko Kenya because hauna. Welcome to Germany where you have no friend, you have no father, mother, shosho, guka, ni wewe tu peke yako. Welcome to Germany where depression inakugonga, mtu anakuuliza uko aje, but the only option unamwambia tu I'm good, because ukisema I'm not okay unashangaa, uko Germany na uko okay. Welcome to Germany. Place huwezi jua huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume because there are no gender roles here. Welcome to Germany. Welcome to Germany where people are take beer in the morning na mkate. Welcome to Germany. Place every, 90% of the people wanakunywa pombe, wanavuta sigara. Only 10% ndio wameokoka. Welcome to Europe. Hey, hey, where making friends iko more harder than getting a job. Getting a job in Germany is so easy, but getting a genuine friend, it's very hard. But before I tell you, mbona kupata friends or making a friend in Germany is very hard, let me first niwaambie tunakaribia December. December ndio imekaribia. We're so happy. We have so much in store. Eh? Tunanunua camera very soon and then hata kama uko huko Kenya, content ni mingi sana. Thanks for your support and everything. So hii December ni ile mwezi unalipanga mboch. Hii wiki kama leo unampatia 100, hiyo wiki ingine unampatia 150, hiyo mwezi ingine si mwezi, yani leo unampatia 100, kesho unampatia 200, hiyo siku ingine unamwambia ngoja kidogo, next week tena unampatia 500, hiyo siku ingine 1000, because ukimpatia mshahara mzima hii mwezi, kwanza hii December, hey, siku moja utatoka kwa job upate mtoto wako alipeana kwa neighbor, neighbor mwenye upendangi, ule neighbor ukimuonanga tu hivi unakasirika, hapo ndo mtoto wako ataachwa, upate yeye ameenda ushago, amekuacha hapa mtoto na mzigo yako na kila kitu. Wewe cheza wewe. Welcome to December. Place tunaenda Mombasa holiday. Yaani Wakenya tu wanajuanga Pirates ndio the only beach. Hawajui kuna Nyali, kuna Mombasa, kuna mpaka Diani place, kuna beach ni safi, very white. Hey, Wakenya. Kwani Pirates na beach ni free, haulipishwi. And then msifanye makosa mpande ngamia. Kuna siku nimepanda ngamia pale kwa Mombasa Beach. Nikapanda ngamia vizuri. Ngamia ikasimama tu vizuri na 90 degrees. Mimi nimefurahi sana. Najua sijaipanda ngamia nikalipa 100. Wacha ngamia ianze kuenda mbio 45 degrees kilometers per hour. Nikadhani nimepanda kwa punda, nikaanza ile ho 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 ho. Juu nimezoea kwetu kule Kinangop. Punda zinafanyanga ho ho and then ina stop. Sasa mimi nafanya ho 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 kwa ngamia huko juu, ndio ngamia inaongeza speed. Kidogo kidogo ndio hiyo. 60 kilometers per hour, ngamia imeenda tu mbio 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 mbio. Hata ule msee mwenye tulikuwa na yeye ameshikilia ngamia amewacha huko nyuma. So nikasema ama hii ngamia inajuanga Kiislamu. And the only word I know ya Kiislamu ni Akbar. So nilikuwa nasema oh Akbar, oh Akbar. The more nasema hivyo ndio the more ngamia inasonga mbio. So msijaribu, ilibidi nijirusha kwa maji pale kwa beach ndio ngamia iende. Nikokotwa na ma beach boy. So usicheze na nini na ngamia za nini Mombasa. Hizo usipande, ni kama ni jini. But before upande lazima kuonyesha insurance, akwambie hii ngamia yangu iko very certified, eh? Before muumie kama mimi. So making up friends in Germany is very hard. Very, very, very hard because in Germany they believe that friendship is more than friendship. It's like I can leave you my house na bibi yangu nikuachie na unitunzie bibi yangu vizuri bila kumuguza, bila kufanya anything. Making friends in Germany ni kama I can leave you my house key, ukuja kwangu upike vizuri ukule na uende. It's deeper than friendship. Si kama sisi friendship yetu ni ya bia. Uko wapi? Niko na mzinga. Unataka mzinga? Kuja. Nakununulia mzinga, tunakunywa, tunasherehekea, tunatesa, tunachoma nyama choma pale Kamakis ama ni bypass. Tunachoma nyama, tunakula vizuri ka Jameson. Kenyan friendship ni ile hamna pesa, But mnataka kukunywa, mnachanga mzinga, mnatoa 200 200, mzinga inatosha, mna share na soda, mnakunywa ama na maji. Kenyan friendship ni ile mnaenda mnakula mtura, mnaenjoy, mnacheka, mnawatch DJ Afro, mnaenjoy vile maisha ni tamu. Germany is totally different. In Germany you have to struggle to get friends. The friends you get, they either wanakupenda ama hawakupendi.
And your friendship is not that deep. Kuna friendship mingi sana. Kuna work friendship. After job, mkiwa job you are very good friends. You can talk, mingle, mcheke, mshare jokes. Once umetoa uniform, umetoka nje ya gate, my friend, hata hakujui. Hata huyo mzungu hakujui. Huyo mzungu hata hawezi kukumbuka sura, ni kama sisi Waafrika kufanana. Niliwaambia hivyo. Hata ukimchekesha huko nje hawezi cheka, but mkiwa job ni ile boredom nini na nini, anacheka anafurahi. So hiyo ndio friendship. And then in Germany most friendship inaanzanga wakiwa young. Unapata if I'm calling you my friend, tumekuwa shule moja from kindergarten. We went to the same kindergarten, we made friends. Hata dating scene in Germany ile walianza wakiwa wadogo, like umeenda kindergarten, umetoka kindergarten, umeenda primary same. Juu niliwaambia Germany we have everything inclusive. Like you can be living in a village kama hii yetu. Hii village yetu iko na kanisa, iko na shule, iko na primary school, iko na place ya kwenda disco, kudance, kuna place ya polytechnic, kuna college, kuna everything in one place. Unapatanga wasee in Germany wamekaa place moja for more than 30 years. Najua it's impossible. Kule Kenya mmehamahama, unasikia mtu yule alikuwa anaishi Eastleigh akahama akaenda Umo, kutoka Umo akaenda Rongai, kutoka Rongai akaenda Nakuru because job yake ilimwisha. Huko you can work anywhere. Kazi ni mingi between your locality. So unapatanga they start having friendship wakiwa kindergarten, wana grow. So their friendship iko more deeper than anything else. Friendship ya Germany iko more deeper because wameanza wakiwa wadogo, wamegrow teenager. Yaani nimekuona ukigrow, ukibaleo, ukitoa ndevu, hivyo hivyo. And then we are best friends. So hapo unapatanga they do everything together. Like anaweza fanya hivi na hivi akuachie nyumba yake. Hasa hapo ndo friendship. But hii mmemeet mkiwa 30s, mshatoa meno yote 32. Hii kwa real friendship in Germany. Very hard. And then making friends in Germany is hard because people are ever busy. Kama siko job niko nyumbani, kama siko nyumbani niko job. Unacheki? And then nikiwa leave naenda kwetu. Yeah? Nataka niende Kenya, nikakule Kachiri, Mombasa, nizunguke, niende Diani, Mombasa, Nakuru, Kisumu, nizunguke kidogo, yani ni enjoy. So hata kama we are friends, hatutakuwa friends ati ile deeper, ile tu kuongea like WhatsApp mara moja moja. Ni aje poa poa. I've seen a good meme here. Unamtumia. Ama una post status kwa meme, una post meme kwa status, ana reply. Hiyo ndio friendship. But kumeet, unapatanga ni ngumu sana mmeet na friend yako, mkunywe coffee, mjienjoy. Yaani mwende msereleke kidogo, mtingishe kiuno. Ngumu sana. Maisha Germany inakuanga very ngumu. So unapata nikiwa sasa niko free. Unacheki, leo ni saa 5 niko free. Best yangu ako job saa hizi. Sasa kwanza anafanya kazi mpaka 6. Akitoka 6 atakuja kwangu ama hataenda club juu amechoka. Itabidi ameenda nyumbani akalale, apumzike, bibi yake ammassage ama akule ugali yake vizuri, relax. So unapata ni ngumu ku make friends. You are friends ndio, but not that deeper. But for Germans it's more deeper. They can do anything together, fly together, na yani mpaka hata kidney anaweza kupatia as a friend. But in Kenya usikie mtu anakupatia kidney yake as a friend. Hey, ngumu sana. Maybe bro yako relative ndio anakupatia kidney, unakuwa transplant. So hiyo ndio major two reason inafanyanga wasee Germany they don't get real friends. And then sasa kuna Kenyans. Kenyans, they are either competing with you ama you're in a ama wanakuonea wivu. You make friends, they are very fake. Wanakuonea wivu ama you are competing. Nikinunua hii anataka nunua hii. Nikienda hapa anataka pia aende hapa. Nikifanya hivi, nikiongeza job nyingine nimeongeza kwa pesa nasikia wivu. Kitu kama hiyo. But si wote. So unapatanga like in 100 Kenyans here in Germany, like 2, they are good. They are good friends. So you choose your battle wisely. Choose your friends wisely and then mna mingle. Si vibaya kumingle, kumingle ni vizuri, but don't overshare your stuff, your personal stuff na watu. Ati hey, nataka kufanya hivi Kenya. Sahii ni wakakanaga project, my friend. So make sure you subscribe and then give the video a like, then I'll see you in the next one. Bye bye.